Katika taarifa zingine, Papa Francis ambaye anawasili nchini Kenya mnamo Jumatano ameonekana kutaka utangamano wa kidini miongoni mwa watu wenye imani mbalimbali. Hata hivyo, anazuru Kenya ambayo imekuwa ikikabiliwa na tatizo la misimamo mikali ya kidini katika baadhi ya sehemu. Papa kadhalika atatembelea Jamhuri ya Afrika ya Kati ambapo kuna mgawanyiko mkubwa kati ya Waislamu na Wakristo. Paul Nabiswa na taarifa hiyo.
Papa Francis anapoingia Kenya kutoa salamu zake kutoka Vatican, yapo masuala kadhaa ambayo amekuwa akiyazungumzia mara si moja. Mwanzo, tangu aingie uongozini, amekuwa akijaribu kuleta uwiano miongoni mwa dini mbalimbali na kutaka wale wenye itikadi kali za imani kupunguza moto. Jicho lake limekuwa likiangazia Kenya siku nyingi. Uvamizi kutoka kundi la wapiganaji wa Al-Shabaab walipovamia chuo kikuu cha Garissa na kuwaua zaidi ya wanafunzi 140, Papa alituma risala zake za rambirambi. Mwenyekiti wa muungano wa dini zote mkoani Pwani, Kasisi Wilbard Lago, anasema kuwa dhamira ya Papa ni utangamano wa kidini.
Utumizi wa dini kwa mauaji kamwe hauruhusiwi bila kutaja dini yoyote. Na yeye anasema kwamba vitabu vya dini ya Kiislamu vina mafundisho mengi mazuri, na kwamba wachache wahalifu ambao wanajaribu kutumia jina la Kiislamu kwa njia mbaya hawapaswi kuruhusiwa kuleta chuki kati ya Wakristo na Waislamu.
Anasema kuwa misimamo mikali inapita mipaka ya kidini wala si vita kati ya Waislamu na Wakristo.
Kanisa Katoliki na Baba Mtakatifu hasa anazingatia sana swala la kushawishana bila utumizi wa nguvu. Hata kama unataka nibadilike, nibadili dini, niwe nijiunge na dini yako, uifanye kwa njia ya kunishawishi, unionyeshe kwa nini kuna sababu za kutosha.
Si hayo tu, kutokana na vita katika Jamhuri ya Afrika ya Kati ambavyo vinaegemea msimamo wa kidini, Papa amekuwa akikumbuka nchi hiyo mara kwa mara katika hotuba zake. Mapinduzi ya kwanza yalitekelezwa na wapiganaji wa Kiislamu wa Seleka wakamuondoa aliyekuwa Rais Francois Bozize. Kadhalika, kundi la Kikristo maarufu kama Anti-Balaka limekuwa likipigana na Waislamu. Okay. Kenya imekumbwa na visa vingi vya vijana kusajiliwa na kujiunga na makundi yenye itikadi kali kama Al-Qaeda na Al-Shabaab, na wakati mmoja idadi kubwa ya vijana walijitokeza na kujisalimisha kwa serikali. Mashambulizi kadhaa ya kigaidi yamesababisha mauaji ya zaidi ya watu 500 nchini Kenya, hususan pwani ya Kenya na eneo la kaskazini.
Itikadi kali au radicalization haikuanza na Waislamu. Kwanza kulikuwa na radicalization ya kisiasa. Unakumbuka MRC. MRC wanachama wake walikuwa radical. Walikuwa wanataka kutumia vita kuleta mabadiliko au kuzuia watu wasipige kura.
Kwa ufupi, Papa anaegemea kupatikana kwa utangamano wa kidini hususan baina ya Wakristu na Waislamu kote duniani. Paul Nabiswa, KTN.